Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mheshimiwa sana Mashamu Baba Askofu mstaafu Telesphore Mkude, Jimbo Katoliki la Morogoro, Mheshimiwa sana Paroko na mshauri wa kwanza wa shirika la Karmeli Padre Aureus Minuka, Mheshimiwa Padre Dekano wa dekania hii Father Msimbe, Mheshimiwa sana kaimu paroko wa parokia ya Nololo, Waheshimiwa mapadre pamoja na Padre mpya Cyprian, Waheshimiwa mashemasi, wapendwa watawa wote wa kike na wa kiume, wapendwa viongozi wa halmashauri wale wa parokia, wapendwa wazazi, ndugu jamaa, marafiki na wanaparokia wote wa parokia hii ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wapendwa ndugu zangu, kwa kweli leo ni siku ya furaha na siku ya pekee kwetu sisi wa Karmeli, kwa kuwa tumepata padre watatu Mkarmeli katika mwaka huu. Ni kweli jambo la kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mapadre hawa wapya na zaidi kwa huyu Padre Cyprian ambaye leo amepokea daraja ya upadre. Basi kwanza kabisa tena tumshangilie Mungu kwa makofi mengi. Ndugu zangu, bila shaka padre mpya na paroko watakuwa na neno lao la shukrani. Basi mimi ningependa kuwashukuru watu wachache. Awali ya yote napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Askofu Mteule Msinjo Lazarus Msimbe kwa kukubali na kulipokea ombi letu la upadrisho wa Padre mpya Cyprian katika parokia hii ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli ndani ya jimbo la Morogoro. Lakini pia namshukuru sana kwa sababu ndiye aliyepeleka ombi kwa Askofu mstaafu Telesphore Mkude ambaye alikuwa msimamizi wa jimbo kwa wakati ule. Tunafurahi na tunampongeza sana kuteuliwa kuongoza jimbo hili la Morogoro kama askofu. Basi tunamtakia kila laheri katika maandalizi ya kupokea uaskofu. Basi tumpigie makofi mazito kwa askofu mteule Lazarus Msimbe ili popote alipo aweze kusikia makofi yetu. Sambamba na yote, tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu Baba Askofu mstaafu Telesphore Mkude kuitikia wema ombi la kuja hapa leo katika parokia ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli na kutoa daraja ya upadre, na kama uliosema umemchaji leo. Hongera sana baba. Baba, tunakushukuru sana na tunatambua kwa wewe ni mwenyeji hapa kwetu wala si mgeni. Tunakushukuru kwa upendo wako wa pekee unaotuonesha kwetu sisi wa Karmeli. Baba, tunakutakia afya njema ya roho na mwili katika kipindi cha kustaafu kwako, na karibu kwetu nyumbani tena na tena. Tumpigie makofi kwa Baba Mshamu Askofu. Baba, nikuombe uje mbele ili uweze kupokea zawadi ndogo tulioandaa kwa ajili yako. Nimwombe Baba Paroko na mshauri wa kwanza Aureus Minuka aje amkabidhi zawadi hiyo. Baba, karibu mbele ili tuweze kupata picha moja ya kumbukumbu.
Pia napenda sana kumshukuru sana Padre Aureus Minuka, mshauri wa kwanza na pia paroko wa parokia hii, kwa kulibeba jukumu hili la upadrisho na kuliratibu wema. Hongera sana kwa jitihada zako na kujitolea leo bila kuchoka kuhakikisha swala hili la upadrisho linaenda vizuri. Baba, umefanya kazi kweli na kazi nzuri na tumeona matunda yake. Tunakushukuru sana. Basi tumpigie makofi kwa Padre Aureus Minuka, ni paroko na mshauri wa kwanza. Basi nimwombe paroko na mshauri wa kwanza Aureus Minuka ajongee mbele na pia apokee zawadi ndogo tumekuandalia kwa upendo. Nimwombe Father Raymond Santanas, mshauri wa pili, amkabidhi zawadi hiyo. Ndugu zangu, bila kusahau nawashukuru sana mapadre Padre Joyson, paroko msaidizi, na Padre Peter Chami, katibu wa shirika, kwa kushirikiana na bega kwa bega na paroko katika maandalizi ya sherehe hii. Mungu awabariki kwa kujitolea kwenu. Asanteni na Mungu awabariki. Makofi kwao. Namshukuru pia Padre Edwin Mushi kwa kuratibu wema liturujia ya adhimisho hili la misa takatifu. Baba, asante sana. Mungu akubariki. Ndugu zangu, shirika la Karmeli linawashukuru sana sana viongozi wa kamati tendaji ya parokia hii, kamati ya sherehe na wanaparokia wote kwa ukarimu wenu, majitoleo yenu na ushirikiano wenu katika upadrisho huu. Tunatambua thamani ya michango ya kila mmoja wenu kufanikisha upadrisho huu. Tunashukuru sana na tunaahidi kuwaombea katika sala zetu. Mungu awabariki na awazidishie. Tunashukuru mapadre wote wa shirika la Karmeli mliopo hapa, mapadre wa mashirika mbalimbali, na tambua pia uwepo wa mapadre wa jimbo la Morogoro na kutoka jimbo la Same, na hasa mapadre wawakilishi kutoka jimbo la Iringa, hasa wawakilishi wa parokia ya Nyololo. Ni waombe wasimame na wapungie mikono. Na washukuruni sana. Kaimu paroko wa parokia ya Nyololo, baba, asante. Ndugu zangu, leo pia tukumbuke paroko marehemu Padre Mariano wa Padre Cyprian. Alitamani sana upadrisho huu ufanyike katika parokia yake, parokia Nyololo huko Iringa, lakini kwa sababu za kiafya za askofu wa jimbo la Iringa ilishindikana. Hata hivyo, alishapanga misa ya shukrani ya Padre Cyprian tarehe 15 mwezi Agosti, mwezi ujao. Nadhani tarehe hii inabaki pale pale, lakini Mungu naona amependa zaidi hapo mwezi uliopita. Raha ya milele umpe Padre Mariano, e Bwana. Nawashukuru watawa wote mlioshiriki katika adhimisho la misa takatifu, hasa nitambue uwepo wa masista wageni waliotoka jimbo la Iringa na Dar es Salaam. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tuwapigie makofi. Tunawashukuru sana sana wazazi wa Padre mpya wa Cyprian, baba na mama, kwa malezi bora mliompatia kijana wenu. Hongereni sana kwa maisha ya imani mnayoishi na malezi mnayoendelea kutoa. Mungu ajalie afya njema na baraka tele.
Niombe wazazi baba na mama wajonge mbele, tunapenda pia kuwazawadia. Ni waombe mapadre wapya waliopadrishwa tayari mwezi uliopita, Padre Urban na Abel wajonge mbele na awawishe mataji na wapatie zawadi ndogo. Hawa ndio mapadre wapya. Mmoja alipadrishwa jimbo la Bunda, Urbano, tarehe 26 na mwingine huko jimbo la Singida tarehe 30. Niwashukuru wageni wote mliofika hapa, hasa kutoka Nyololo na kutoka parokia zetu za huko Dar es Salaam, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, parokia zetu za Bezi Louis, Bezi Misho na Malamba. Karibuni sana na asanteni sana. Tuwapigie makofi kwa wageni. Mwisho kabisa, pongezi nyingi nyingi ziende kwako Padre mpya Cyprian. Hongera sana kwa kuitikia vyema wito wako, na tunaamini utakuwa mwaminifu katika utume wako ukiwa ndani ya shirika la Karmeli na kanisa. Tumpongeze Padre mpya kwa makofi mengi. Padre Cyprian, padre mpya, nikuombe uje mbele, na nimwombe Padre Theophil aliyekuwa mkurugenzi wa mito karibu miaka 7, amefanya kazi nzuri, amwishe kwa taji, na Padre Elius Malale aliyekuwa mlezi wake amkabidhi zawadi. Basi ndugu zangu, kabla sijamaliza, nichukue fursa hii pia kuwatangazia nini padre wetu mpya Padre Cyprian atafanya utume wake sehemu gani au katika parokia gani. Basi ni watangazie kwamba atafanya utume wake katika jumuiya yetu huko Pandangindo Songea kama paroko msaidizi katika parokia ya Mtakatifu Martin wa Tours. Tupongeze. Hongera sana Padre Cyprian, na tunakutakia mwanzo mema, daima mtangulize Mungu katika kila jambo. Basi mara tena asanteni wote wanaparokia hii kwa ukarimu wenu na ushirikiano wenu. Mungu awabariki sana.